Ndio maana nakwambia H Baba anatakiwa kupimwa akili. Wewe unavyomoja H Baba unategemea nini kutoka kwake? Kwa sababu H Baba wewe unamuuliza Harmonize unamjua, anakuambia simjui. Alafu bado unaendelea kumhoji. Why? Ndezi Kipara anakuambia Harmonize ni msanii mkubwa mzuri anajua kuimba. Wewe H Baba ni nani? Yaani wewe ni nani yani? Una kitu gani yani? Una nini yani?
Lakini H Baba ndio alimpa nauli Harmonize kwenda kuonana na Diamond Platnumz miaka hiyo. Unalifahamu hilo? Au umesahau? Yaani Harmonize kipindi anaenda kuonana na Diamond Platnumz, H Baba aliingia mfukoni akachukua nauli akampa Harmonize, akampa Harmonize kwenda kuonana na Diamond Platnumz.
Kwani wewe juzi
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini, wewe usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.
Na ukamuonya H Baba. Kwa sababu H Baba sasa hivi mimi sioni kama anaonekana kwenye nuru. H Baba huyu sio yule wa Konde Gang.
H Baba?
Huyo sio wa Konde Gang. H Baba huyu ana nuru kabisa huyu.
H Baba sasa hivi ameshaini.
Ele ameshaina nini? Umemhoji juzi. Hebu angalia mendevu yule. Hata la saluni hana. Baba shop. Sasa kwenda baba shop, baba shop kutumia 50,000. Au sio bana? Baba shop anayo. Nuru yenyewe hamna.
Yaani H Baba hana nuru pale.
Hana mipango. Nuru hana mipango hana.
Mzee wa Mwanza huyo.
Wewe Chimama na mwana yuko sawa. Aliyemrudisha mjini Chimama ni nani? Nikuulize wewe kama sio Harmonize. Sasa alikuwa anakata viuno Mwanza. Lakini baada ya nyimbo ya Uno ya Harmonize, yes ndo akaomba asapotiwe. Akarudishwa mjini au sio? Alafu leo wewe unamhoji, wewe ndo unaenda kumhoji.
Yaani pesa zake hajapewa.
Aende mahakamani. Hivyo unamdai kweli Harmonize? Ushindwe kuchukua lako. H Baba. Kama anatumia nguvu kubwa kuongea kwenye mitandao hivi, anamdai Harmonize kweli, asingeenda kuchukua hela pale. Asingeenda polisi au mahakamani. Mimi namuonea huruma sana bro. Namuoneaga huruma sana. H Baba, namuonea huruma sana. Na ningekutana naye ningemshauri kwamba bro, kaikeze kilimo au kaikeze maziwa kule. Upate nini? Sato. Itakuwa vizuri zaidi. Mimi naona kana napoteza muda tu. Mimi nakwambia hivyo.
Ngoja kwanza, kudai chako unapoteza muda. Yaani kudai haki yako kuna kupoteza muda. Nilikata viuno sana sijaona pesa mimi.
Sasa mwanaume anakata viuno. Wewe umeambiwa tu uno la H Baba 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 umeshoboka. Mbona mwenzako kukata viuno umekuja kukata viuno? Wewe ukikana H Baba yuko sawa? Hebu nikuulize mwandishi PTV. Wewe unavyomoja H Baba unategemea nini kutoka kwake? Kwa sababu H Baba wewe unamuuliza Harmonize unamjua, anakuambia simjui. Alafu bado unaendelea kumhoji. Why? Yaani mimi niambia Diamond unamjua? Nikwambia simjui. Hivi mimi nitakuwa na akili mzuri? Nani asiyomjua Diamond? Nani asiyomjua Diamond kwamba ni mwasisi wa muziki TZ?
Kwa hiyo kumbe namkubali Diamond Platnumz kwamba ndio muasisi wa muziki.
Na kuuliza wewe unavyomuoja H Baba unatoka na nini? PTV. Kama unamuoji kwamba Harmonize unamjua nakwambia hamjui, alafu wewe unaendelea kumuoji. Mpo kwa sababu ya kuwatoa watu chini kuwapeleka watu juu. Wewe unamuoji H Baba, Harmonize unamjua nakwambia simjui, alafu bado wewe unaendelea kumuoji. Wewe uko sahihi kweli? Yaani sasa na mtu mwambie bana Alikiba unamjua, kwambia simjui. Wakati Alikiba ndo tunamjua kabisa, ndo yani wao ndo kitovu cha Bongo Flava. Akina Mr Blue, akina Ibis Kids, you know what I'm saying? Akina Juma Nature, TMK Mapanga,
Hao ndio waasisi wa muziki.
akina Yango Mobu, akina Inspector Aluni.
Yangwe Mobo hao.
Sasa H Baba wewe unamuuliza Harmonize unamjua, anakuambia simjui. Wakati Harmonize ndo amemtoa huko Chato, no, amemtoa huko Mwanza ndani ya ndeni, kamleta Dar. Kamrudisha Instagram, kamrudisha Twitter, kamrudisha FB, kamrudisha kwenye blog za mitandao za udaku zote Harmonize. Leo wewe unamuoja nakwambia Harmonize hamjui. Na wewe unakazia, humjui kweli? Unavyohoji maswali yako kwa watu ambao mataila wahoji kitaila taila, watu wenye akili hoji kiakili akili, watu wa Mungu hoji kimungu Mungu. Usilete mambo ya udaku na utaila ukaita sehemu moja. Sasa wewe unamhoji H Baba anakuambia mimi simjui Harmonize, alafu bado unakazia kumuhoji. H mama unavyomuhoji, yaani mimi nakazia hapa hapa na mafans wananisikiliza. Wewe unamuuliza H Baba, Harmonize unamjua? Anakuambia simjui. Wa wapi huyo? Msanii wa wapi huyo? Ungemuuliza hivi, kama umjui, mjini kakuleta nani? Maana ulishapotea na mpenzi bubu long time ago.
Mzee poteza poteza yule.
Nani kakuleta mjini? Yaani unatakiwa mtu ukimuuliza swali anavokana, mwandishi unakuwa na majibu mazuri ya jibu. Simjui wewe Mwanza ulivyopotea na mpenzi bubu, Ulivyokuwa Mwanza, mjini hapa amekurudisha nani? Na kama umjui Harmonize, kwa nini ulikuwepo kwenye nyimbo ya Uno? Si amjui? Si ndio? Kwenye Atutide? Atutide? Alikuwa anakata nini mle ndani? Si viuno? Alafu anakuambia hamjui. Ndio maana nakwambia H Baba anatakiwa kupimwa akili au harudi nyumbani akajitathmini vizuri, kwa sababu huko anakoponda ndiko ambako kwenye maisha. Kwa sababu hata huyo baba yake anayemfuga anajua kabisa content kubwa ipo kwa Harmonize. Sasa unaniambiaje amjua wakati baba yake anamwambia Harmonize ni msanii mkubwa na mkubali, anajua kuimba. Nani asiyofahamu? Ndezi Kipara anakuambia Harmonize ni msanii mkubwa mzuri anajua kuimba. Wewe H Baba ni nani?
Kwa hiyo H Baba amekukwaza vile.
Kwangu mimi H Baba so ni kwanza mimi, kwa kwanza watu wengi anasemaje Harmonize amjui? Wakati Single Again anajisikiza chumbani. Anasikiza Single Again.
H Baba
Chukua simu yake, mwambie naomba simu yako. Analota nyimbo kibao, Teacher Konde anayo Single Again, ana nyimbo kibao za Harmonize anasikiliza. Kwenye media anakuja kumkana Harmonize.
anasema kwamba alikuwa amepauka sana kipindi yupo kule kwenu. Alipauka sana akiwa Konde Gang. Alinogesha uno ile.
Mtu mzima ni kwa yeye amesema hamjui Harmonize. Sasa kwenye uno alikuwaje? Yeye amesema hamjui Harmonize. Sasa unaniambiaje alikuwepo kwenye uno? Yeye hamjui. Eh. Sasa kwani alikuwepo kwenye uno?
Labda kwa mtazamo wako unadhani kwa nini H Baba hawezi kuzungumza chochote bila kumtaja Harmonize?
Huwezi kwenda mjini. Diamond mwenyewe hawezi kufanya chochote bila Harmonize.
Kwa hiyo Diamond,
Wewe H Baba muongelee nani? Mario. Ni mwendo wa Harmonize tu. Ndio unaenda mjini. Media zote nikiangalia ni Harmonize tu. Ndio naona pale viewers, ma content nini kibao. Mwambie hamna kitu.
kwa hiyo H Baba asipomzungumzia au kumsema Harmonize hawezi kwenda mjini.
Sasa kuna interview gani umepiga naye akashindwa kumzungumzia Harmonize? Lazima amzungumzie Harmonize ndio aende mjini. Place gani umefanya na H Baba akashindwa kumzungumzia Makonde? Na wewe ndio unafanya kazi sana. Au wewe ndio unataka yeye amzungumzie Makonde? Wewe unaenda kumoja. Au yeye ndiye anakuita bana njoo ni muue dogo. Akiona upepo umekata njoo ni muue dogo. Sana kupigia simu njoo ni muue dogo. Mwandishi anakufuata mwenyewe. Mwandishi huwezi kumpigia simu. Kwa sababu ukimpigia simu utashindwa kubalance story, naye atashindwa kuuliza maswali. Yeye akipata content ndo anakutafuta bana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. You know what I'm saying? Ndo kazi inaenda. Sasa akishashiba tu gari, njoo tumuue Harmonize. Njoo tumuue Harmonize. Oya. Lile jitu limeshindikana. Aliyomzalisha mwenyewe anamuelewa. Aliyechukua mchangani dhahabu amenyoosha mikono juu. Wewe H Baba ni nani? Wasafi wote wanamkubali Harmonize.
We.
Wewe Chimama ni nani? Yaani wewe ni nani yani? Una kitu gani yani? Una nini yani? Acha shobo.
Inasemekana kwamba Harmonize anakwenda kupiga show ya bure mwezi wa 5 Marekani. Hii imekaje? Ni kweli kwamba Harmonize anaenda kupiga show za bure Marekani?
Sina jibu hapo.
Maana H Baba ametupa za ndani.
Hivi mwandishi uko sahihi kweli? Yaani tupo kwenye content za maana tunamzungumzia H Baba amekupa za ndani. H Baba amekwambia Harmonize amjui. H Baba huyo amekwambia Harmonize anakupiga show ya bure Marekani. Yeye si amjui. Si amjui. Usiniulize maswali tata.
Maswali tata hiyo.
Sitaki kuingia kwenye mtego.
Lakini H Baba unamuonaje?
H Baba mimi namuona kama wewe tu, ambao unauliza maswali ambayo hayana mbele wala nyuma. Kwa sababu wewe na H Baba labda akili zinafanana.
Lakini H Baba ndio alimpa nauli Harmonize kwenda kuonana na Diamond Platnumz miaka hiyo. Unalifahamu hilo? Au umesahau? Yaani Harmonize kipindi anaenda kuonana na Diamond Platnumz, H Baba aliingia mfukoni akachukua nauli akampa Harmonize kwenda kuonana na Diamond Platnumz.
Kwani wewe juzi si ndio umeniambia H Baba alikuwa na beef na Diamond kitambo? Sasa alianzaje kumpa nauli Harmonize afa akamwone Diamond? Na anaanzaje kumpa msanii ambaye hamjui? Wewe unaanzaje kumpa msaada mtu ambaye humfahamu?
Aliyempokea Harmonize hapa mjini ni H Baba, ndio alimpa nauli Harmonize kwenda kuonana na Diamond Platnumz.
Kwa hiyo kumbe wewe na H Baba mnakaa mnafuja maisha ya Harmonize, ndio?
H Baba ni mtu mzima, adanganyi yule.
Mtu mzima kwako wewe na yeye. Sawa. Si kwetu tunamwona sio mtu mzima.
Labda wewe unauzika kitu gani mwanangu? Unakasirika nini hapo? Unakwepa nini kuweka mambo sawa hapa?
Oya, tuondoke zetu babu. Nadhani hamna maswali babu.
Cheze mwanangu.
Hamna maswali ya kipumbavu nisiwapenda kama hayo ya mtu wako. Nimekuambia huyo mpuuzi unafaidika naye wewe.
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.